Alafu kuna watu wengine wanavizia vizia watu kuweka sumu na nini na nini. Nakwambia Biblia inasema watu kama hawa hawafai kuishi, kufa na ufe kwa jina la Yesu. Usalama wako acha kuanzia leo. Unapotoka hapa, kana una vitu kama hivi nyumbani, katupe, ukachome, katupe nani kwenye shimo la choo huko. Na ukifanya jeuri utaona kama hapa ninamhubiri Mungu na jihubiri mwenyewe. Kama utamaliza mwezi basi utakwenda tu. Haleluya. Mtaa huo wa nne lazima uende. Haiwezekani tuishi na watu ambao wanakosesha amani watu, watu wanakosa uhuru. Na juzi juzi hapa wiki mbili zimepita pale Kinyari, kuna mzee mmoja nilimkuta mimi nimtembelea mshirika pale, akaja akasema huyu ni mjomba wangu, nikasalimiana naye pale. Nini hapa nasikia amekufa. Nini? Alikunywa pombe akamwekea sumu, wanakwenda kule amekufa, mwili wote umekuwa mweusi, kanywa sumu pale Kinyari hii hapo. Watu kama hawa hivyo, eti mwangalie mwenzako, mwambie mimi kama ningekuwa Mungu wewe, yani nimeshakufuta kabisa. Hafai kuishi. Yule baba nimeongelea, nimekutana naye pale, halafu sijui nakumbuka kama nilimwambia aokoke, sisi kumwambia, lakini kuomba niliomba na yule mshirika. Ameondoka yule baba, nilimuona kabisa hivi. Nakwambia acha. Amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie acha. Yaani usipoacha ukaendelea na mchezo huo, mwezi utamaliza kwa jina la Yesu, lazima uondoke. Lazima uondoke. Sisi ndio wa amani, tunahubiri upendo, watu waheshimiane, watu wapendane. Alafu kuna watu wanavuruga maisha ya watu. Hiyo nakwambia hatukubali, lazima uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uondoke. Haiwezekani kufuga watu kama hawa. Wanaharibu kijiji, wanaharibu mitaa, wanaharibu maeneo ya amani na furaha. Ole wako. Haleluya. Mtaa wa tano anasema wachawi. Wachawi. Ole wako mchawi. Unasema wewe ni Mkristo, unaingia kanisani, unataja jina la Yesu, halafu wewe ni mchawi, unashinda kwa waganga kienyeji kutafuta uchawi uloge, unachuma ulete. Watu wanafanya kazi nzito na jasho, wewe umekaa nyumbani, baadaye unatuma vipepo vyako vinachukua hela za watu. Ole wako wewe mchawi. Unaloga ndoa za watu, watu wanaachana, wanasambaratana, walipendana, lakini leo unashangaa mtu kalogwa, kama mama kanaondoka, mimi sitaki kukaa hapo. Kumbe ni mapepo, ameshatumia mapepo. Unaona baba alikuwa anahudumia familia, leo unaona hayupo, unaona, nakwambia kwa ajili ya uchawi. Amen. Biblia inasema wachawi wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haleluya. Nakwambia kama unabisha wewe utaona tu, utaondoka. Huyu hapa mzee Manyesera, hebu simama kule kidogo. Huyu kwao pale Mangweta, Mangweta huyu. Juzi ndugu zake baada ya msiba ule walikuja hapa, nikawauliza wadogo zake pale. Nikamwambia vipi Mangweta? Wakasema Mangweta yuko salama. Kaa. Miaka ya nyuma, 2000 na ngapi ile, tulifungua kanisa tukaweka mchungaji pale. Kaanza kuhubiri pale, wale wazee wa kijiji wachawi wakatupa uchawi wao, wakaona wakashindwa, wakakusanyika kikundi chao, wakatuma majini yao, wakampiga udomo. Wakati huu nilikuwa nimeagiza wachungaji mkoa mzima wa Dodoma, tumekutana pale Ihumwa. Anakuja mchungaji, mdomo huko upande. Nikamuita nikasema nini? Anasema nimepigwa na jini. Kwa sababu gani? Anasema nilihubiri nikasema habari za kufuga majini na wachawi. Nikamwambia piga magoti. Kaja pale na wachungaji, kaja kuweka mikono. Nikamwambia Bwana mabwana wajue ya kwamba wamegusa mboni ya jicho. Haleluya la Bwana, wamegusa mboni ya jicho kwamba hawa watu waliofanya hili kumyumbisha mkono mtumishi wa mdomo mtumishi wako wasiwepo duniani. Tumemaliza mkutano, alienda kukaa wiki moja. Wiki iliyofuata, maana kijiji kile ilikuwa hakuna mtu wa kuweka duka. Shahidi ni huyu. Mtoto akifaulu kwenda sekondari, akienda akirudi likizo kichaa.
Walimu wa shule wanakaa Chamkoroma kijiji cha pili, hakuna anayekaa pale. Mtu akijenga nyumba kama hii tayari muda mfupi ni mzukule pale cha Mangweta pale. Hii kati utakuta makahaba, utakuta waasherati, utakuta malaya. Kiongozi wao uzinzi. Mzinzi, unaposikia mzinzi, mzinzi ni yule mwanaume au mwanamke ameolewa, anatoka ndani ndio nje ya ndoa yake. Huyo ni mzinzi, sio malaya. Huyo ni mzinzi. Mwanamke ni mzinzi. Wewe kama kuna wakati unakutana na mwanamke nje ya ndoa yako, wewe ni mzinzi, sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huu mtaa una matawi kama hayo, na watu walioko kwenye mtaa huo nao wanakuwa na matawi. Unakuta mtu ameoa lakini ana mitala huko, ana matawi hayo. Wengine Wagogo wanasema nubato. Nubato. Sijui Waswahili mpo, sijui mnaelewa nubato? Mnaielewa? Hamuielewi? Nyinyi mnatoka Dar es Salaam eh? Mna? Sasa maana yake labda nikwambie hivi, unaona sasa hivi kwa sababu maji yamekuwa mabomba yako mengi sana eh? Lakini watu wanatoka hapa anaenda kuchota kama kule wapi hapo eh? Chinyika labda kule eh? Anakwenda na ile dumu la lita 20 halafu na kile cha lita 5. Kwa hiyo lita hapa lile. Haleluya. Haleluya. Yuko Mungu hapa. Amen. Ninamhubiri Mungu aliyeumba mbingu na nchi na wewe. Yaani Mungu afurahii kuona mtu afanye wenzake kama panya. Yuko Mungu. Haleluya. Unaweza kusikiliza sasa.
Alikuwa anahangaika hangaika.
Maana rubato, kama nilivyotoa mfano, mtu ana dumu la maji, anachota maji, lile dumu limejaa, halafu na lita 5. Kwa hiyo anabeba lile dumu juu, halafu na lita 5 mkononi. Maana yake nini? Akifika nyumbani akitumia yale maji ya kwenye dumu kubwa yameisha, anakuja kwenye rubato hii. Ndio mwanaume, maana yule mwanaume, yule mwanamke ni ndio dumu hapa. No, au mume mwanamke ni mume wake ndio dumu hapa, au mwanamke ndio dumu hapa. Sasa kuna akiba ya kuwa na rubato, mwanaume ana rubato, mwanamke ana rubato. Kwenye mtaa huo wa wazinzi kuna makahaba kwenye mtaa huo, hilo ni tawi. Kahaba yeye anazini na mtu yeyote, yuko tayari kutumia hata pesa, yuko tayari kutumia hata uchawi ili ampate mtu. Huyo ni kahaba. Awe ameoa hajaoa, huyo ni kahaba. Malaya ni mtu naye mchafu sana, anazini na watu wote. Yaani mtu atakayemwendea tu huyu, yeye anakwenda naye hata mbwa wenda. Malaya. Nikasikia kuna hadithi moja wanasema sehemu fulani kuna samaki mmoja anaitwa changudoa. Kwenye mtaa huo kuna machangidoa pia. Yaani una matawi mengi. Changudoa huyo samaki wanamuita huko. Wanasema yule changudoa yule, yeye anazaa na samaki yoyote atakayelala naye. Angojea kutana na changudoa mwenzake. Malaya hao. Washerati. Chawi, washerati, wachafu. Amen.
Wako tayari hata kutumia njia ambayo Mungu hajaweka. Hao kwenye mtaa kuna uchafu.
Ukimaliza utanirushia.
Biblia inasema wazinzi wote na matawi yao yote ni jehanamu. Nafikiri mtaa wa saba.
Ndo wa saba.
Wa saba, eh? Wa saba wasioamini, yani wanaoabudu sanamu. Kama unaabudu sanamu kwa mfano wa Mungu, elewa hiyo ni sanamu. Wengine wanasemaga kwamba labda waone sanamu limetundikwa ndio hiyo, mimi siabudu hilo. Nakwambia sanamu, jambo lolote linalokuzuia kuto kumpenda Mungu, kuto kumtumikia Mungu ndani yako, hiyo ni sanamu. Unatembea nalo, ni kizuizi cha kupokea wokovu. Hiyo ni sanamu. Kwa hiyo ni sanamu. Unapokwenda makaburini, unafanya ibada za makaburini, Mungu anasema yeye ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, sio Mungu wa wafu. Unaabudu sanamu, unapeleka nini, unapeleka sijui mbuzi, kondoo, nini, utumbo si na mavi. Asubuhi fisi wamepita usiku, wamekula vile vitu, mnakwenda mnasema, oh, babu kasikia amepokea. Mshamba kabisa wewe. Yaani wewe uko hai usisikilizwe, ila eti aliyekufa umemzika ndio asikilize aponye watoto wako. Wajukuu wanaleta shida. Shetani linasema huyu ni wangu. Haleluya. Mtaa wa nane. Mtaa wa nane anasema waongo. Waongo wote ni sehemu yao ni katika ziwa la ukale moto na kiberiti. Kuna watu wanasema mimi ni Mkristo lakini muongo. Nakwambia mbinguni hawaingii Wakristo. Ujue hilo kabisa. Biblia hii kasome.